Kaimu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Chadema Taifa. Sisi Baraza la Wanawake wa Chadema tunalaani vikali kauli ambayo aliyoitoa RPC wa Dodoma, lakini pia tunalitaka jeshi la polisi limchukulie hatua kubwa dhidi yake, limchukulie hatua za stahiki dhidi yake, si tu kumbadilishia kituo cha kufanyia kazi, lakini pia anatakiwa afukuzwe kazi, kwa sababu watu wa aina kama hawa ndio wale ambao wanaoficha wahalifu, badala kuangalia ni kwa namna gani anaweza kumsaidia na kufichua wahalifu, lakini yeye kama RPC anaenda kukingia kifua wahalifu. Tunatarajia kama ni mwanamke RPC, yeye angelikuwa ni mstari wa mbele kupigania haki na maslahi ya ule mtoto, lakini badala yake ameenda kumkandamiza kwa lugha chafu, kwa lugha ya kubeza, kwa lugha ambayo haistahiki kutumika dhidi ya yule mtoto. Tunasisitiza, Baraza la Wanawake wa Chadema tunataka RPC wa Dodoma si kuondolewa katika eneo lake la kazi, bali aachishwe kazi. Kazi imemshinda.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumepokea kwa masikitiko makubwa taarifa zinazosambaa kuhusu mwenendo wa tukio la ukatili lililotokea dhidi ya binti mmoja mkazi wa Dar es Salaam. Tukio hili lilirekodiwa katika picha mjongeo zilizosambaa katika mitandao mbalimbali zinazoonyesha binti huyo akibakwa, akilawitiwa na kushurutishwa kuomba msamaha kwa afande, mtu aliyekuwa anaitwa afande. Kwa hiyo kwa takribani wiki mbili au tatu kumekuwa na mjadala mkali na jamii imekuwa ikitoa maoni kwamba watu hao wakamatwe na huyo ndugu afande akamatwe. Jeshi la polisi lilijitokeza hadharani kujulisha umma kwa Watanzania kuwa tayari watuhumiwa wanne kati ya watano wameshatiwa nguvuni na jeshi hilo, huku muhanga wa tukio hilo akihifadhiwa na kupewa msaada wa kisaikolojia pamoja na wa kisheria. Jeshi hilo liliwataja watuhumiwa hao kwa majina, lakini pia taarifa hiyo iliujulisha umma kuwa watu waliokamatwa na kusambaza ni wale walikamatwa kwa kusambaza kipande cha picha ya mjongeo hiyo. LHRC tumekuwa tukifuatilia kwa karibu juu ya mwenendo wa tukio hilo, lakini mnamo Jumapili Agosti 18 mwaka 2024 ilisambaa taarifa iliyomnukuu kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma akidai kuwa watuhumiwa wa tukio hilo sio maaskari polisi, kwani askari anaweza kuwa mtu yoyote hata mgambo, na kuwa watuhumiwa walikuwa ni wahuni tu na wavuta bangi ambao kwa tafsiri ya haraka hawahusiki kabisa na jeshi lolote nchini, kwa mujibu wa maelezo yake. Pamoja na hayo, taarifa hiyo imeendelea pia kusema kuwa binti huyo ni kama alikuwa anajiuza, hali iliyozua taharuki na maswali mengi. Pamoja na kusikitishwa, LHRC imejiuliza maswali kuhusu taarifa hizo tangu kuibuka kwa hiyo tukio siku ya tarehe 18 mwezi wa 8. Kwa tuna maswali kama 11 tumejiuliza ambayo hatuna majibu. Kwa hiyo tunahitaji mamlaka zitupe majibu. Swali la kwanza, taarifa zipi ni sahihi kutoka kwa Jeshi la Polisi makao makuu, Wizara ya Mambo ya Ndani au makamanda wa polisi wa mikoa ya Dar es Salaam na Dodoma? Lakini la pili, je, watuhumiwa ni maafisa wa jeshi lipi? La mgambo wanavyosema au la jeshi lipi? Lakini la tatu, watuhumiwa katika tukio hilo walikuwa watano. Je, huyo mwingine watano yuko wapi? Swali lingine, binti alilazimishwa kumwomba msamaha afande. Je, huyo afande ni nani? Swali la tano, je, muhanga yupo salama katika mikono ya waliomhukumu kuwa ni kama alikuwa anajiuza? Kwa sababu tulipewa taarifa kwamba yuko salama, anafanyiwa ushauri wa kisaikolojia, lakini tukaambiwa kwamba ni kama alikuwa anajiuza. Kwa hiyo atakuwa salama huyu binti? Swali la sita, binti huyo kwa kuwa katika mikono ya polisi hakutaathiri upatikanaji wa haki na ushahidi? Kwa sababu tunayetegemea ambaye ndio apeleke mahakamani swala hilo na aweze kufanya upelelezi, anasema anatayari ameshamhukumu kwamba alikuwa anajiuza. Ashamhukumu kwamba wale walikuwa ni wavuta bangi, kama amewatetea ni kama wakili wa wale wavuta bangi. Kwa hiyo je, hiyo haki itapatikana? Swali la saba, je, kwa kuwa kama anajiuza Je, inahalalisha kufanyiwa vitendo vya ukatili ikiwepo kubakwa? Kwa sababu huwa kuna haki za mtuhumiwa, kuna haki za yule wanaita victim au yule manusura. Je, hata kama alikuwa anajiuza kweli, je, ni halali kwa wale kumfanyia vitendo kama vile? Lakini pia na wale hata kama walikuwa walevi, ni halali wao kumfanyia mtu vitendo vya staili hiyo? Swali la 8, vitendo hivi vya jeshi la polisi linasimamia maslahi ya nani? Tunakuwa tuna wasiwasi maslahi ya nani yanasimamiwa mahali hapa. Swali la 9, je, kuwa mlevi au mvuta bangi ni kinga dhidi ya uhalifu? Swali la 10, kwa kutajwa afande bila kusema ni afande wa jeshi gani, je, polisi hawana mgogoro wa maslahi na hili swala? Wazungu wanaita conflict of interest. Swali la 11 na la mwisho, taarifa ya polisi ya tarehe 9 Agosti ilisema upelelezi umekamilika na leo ni tarehe 19. Je, ni lini shauri hili litapelekwa mahakamani? LHRC inapenda kuwakumbusha kuwa kitendo alichofanyiwa muhanga ni cha kinyama, ni cha kikatili, ni kinyume na haki za binadamu. Lakini pia ni kinyume na sheria za nchi ikiwemo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatoa kwamba kila mtu ana haki ya kuheshimiwa utu wake. Pia LHRC inapenda kusisitiza kuwa yaliyotokea katika tukio hilo yalionyeshwa dhahiri hayakuridhiwa na binti alishurutishwa, alitishwa na kuteswa vibaya. Kwa hiyo sio kwamba alikuwa anapenda, hata kama alikuwa anajiuza, anayejiuza ni kazi yake, kwa ana enjoy, anafurahia. Kwa hiyo hata kama alikuwa anajiuza manake angependa, asingekuwa anasikitika na analia wakati kitendo kinafanyika. Kwa hiyo LHRC tunapenda kutoa wito kwa jeshi la polisi kuacha kulinda na kutetea uhalifu, kwani kauli ya RPC Dodoma ni wazi inatetea wahalifu, inatetea uhalifu uliofanyika. Lakini kwa kuwa alitajwa afande, limetajwa jeshi na majeshi yako mengi, kuna jeshi la polisi, jeshi la magereza, jeshi la wananchi na kadhalika. Kwa hiyo amiri jeshi mkuu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ndio bosi wa wanajeshi wote. Kwa hiyo pia tunatoa wito achukue hatua sasa dhidi ya hayo majeshi sasa. Kwa sababu wametajwa watu ambao yeye anawasimamia kama mkuu wa nchi. Na polisi itoe nafasi kwa binti kupata huduma ikiwepo ushauri wa kisheria, ushauri nasihi kutoka katika chombo ambacho hakina maslahi na shauri hili, kwa sababu tayari wana mgongano wa kimaslahi. Kama umeshatoa hukumu kwamba alikuwa anajiuza, sio rahisi kumpa huo ushauri wa nasaha, sababu ushauri nasaha hatoi hukumu kwa yule mtu anayemfanyia unasihi. Kwa hiyo wamweke hadharani binti, kwa sababu hapatikani pia. Sisi watu wa msaada wa kisheria tumemtafuta tujampata. Wanahabari mmemtafuta mjampata. Kama mmempata nyinyi mnaweza mtatusaidia ili apewe ushauri wa kisheria na ushauri nasihi ili aweze haki yake ziweze kutekelezeka. Na kama pia upelelezi umekamilika, mkurugenzi wa mashtaka afikishe wahusika mahakamani, ikiwemo na huyo aliyetajwa kama afande aliyewatuma wahusika. Naomba niishie hapo kwa leo. Imetolewa.
Watu wanne wanaotuhumiwa kutumwa na afande kumlawiti na kumbaka binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam leo Jumatatu Agasti 19, 2024 wamefikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka mawili. Watuhumiwa hao walikuwa wakikabiliwa na kesi ya kubaka na kulawiti na baadaye picha mjongeo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na kuzua taharuki. Wamefikishwa mahakamani hii leo. Watuhumiwa waliofikishwa katika kituo jumuishi cha utoaji haki Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dodoma na kusomewa makosa mawili, ambapo kosa la kwanza ni kubaka kwa kundi na kosa la pili ni kumwingilia kinyume cha maumbile binti huyo. Watuhumiwa hao waliofikishwa mahakamani ni MT 140105 Clinton Honest Damas maarufu Nyondo, Amini Lord Lema, Dickson Idala Jackson na C1693 Playgod Godwin Moshi. Kwa mujibu wa taarifa ya Renatus Mkude, mkurugenzi msaidizi wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, amesema kesi hiyo itasikilizwa kwa siku 5 kuanzia Agasti 19 hadi 23 siku ya Ijumaa. Amesema vijana hao wamekana mashtaka hayo na kutokana na unyeti wa shauri hilo wataendelea kuwa mahabusu.
Make your day right. Gilly Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.